Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Somo ni upendo. Haleluya.
Amina.
Nataka tuangalie kitabu kwenye Matendo ya Mitume 8, no, Matendo ya Mitume 7. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea nguvu ya upendo. Haleluya. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 59. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongelea upendo. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 59 mpaka wa 60. Haleluya.
Amina.
Huyu Stefano ni mtu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu vizuri. Kwa hiyo tunda la upendo lilikuwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Hivi leo mtu akukupiga kimwili kabisa na amekujeruhi, hivi wewe utamsamehe? Kibinadamu utashindana naye, si ndio? Kwa nini umejifanyia hivi? Kwa nini umejifanyia hivi, si ndio? Lakini huyu Stefano alifungua macho, akaomba, akaambia, E Bwana, wasamehe kwa ajili ya dhambi hii, maana nimeiona mbingu imefunguka. Yeye alikuwa anaomba tusamehewe. Yaani mtu unajipiga alafu mimi sitaki upigwe. Naambia Mungu wasamehe, wasamehe, wasamehe. Umeona? Akarudi pale kama Yesu alivyokuwa msalabani. Akaambia Mungu wasamehe watu hawa, maana wajua walifanyalo. Hawakujua wanamsulubisha nani, hawakujua wanapigana na nani, hawakujua wanamuua nani. Lakini kwa sababu Yesu naye alikuwa amejaa Roho Mtakatifu vizuri, alikuwa na tunda la upendo.
Amina.
Tunda la upendo. Oh. Twende kwenye Wagalatia. Haleluya.
Amina.
Nataka waangalie maana ya upendo, tunda la upendo likoje, si ndio? Kijua tunda la wangapi wameshasoma habari ya Galatia 5, habari ya matunda ya Roho Mtakatifu pale? Kuna mtu ashasomaga hapo? Wagalatia 5 mstari wa 22. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ni baadhi ya nini? Ya upendo. Kwa tunda Roho Mtakatifu ndio kama hayo. Kwa adui anapokuvamia lazima ujicheki na wewe ndani yako. Hapa vipi hapa? Ninaweza? Na fadhili, na uvumilivu, nina kiasi, na utu wema, nina amani, nina upendo. Usiruhusu jaribu likaja likakuvamia mpaka ukashindwa kujitoa. Haleluya.
Amina.
Ukiona vitu vimekuwa vigumu, tafuta hata wimbo mmoja. Yesu nawaambia, unaimba. Unaimba wimbo, unatafuta wimbo wako wa kuabudisha. Unajua ukiabudisha inafuta haraka majonzi na maumivu. Unatafuta wimbo wako unaopenda mzuri. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa rehema na neema te.
Hapo unapotezea, umejeruhiwa, unaumia, lakini unaita neema, si ndio mpendwa?
Amina.
Unaita neema, maana mtu aliyojaa Roho Mtakatifu amejaa na maarifa, amejaa na akili, amejaa na hekima, amejaa na busara.
Amen.
Anatafuta amani pasipo amani, anatafuta upendo pasipo upendo, anatafuta fadhili pasipo fadhili.
Mm.
Umeona? Yaani mtu anakujeruhi, yani umeumia, lakini unaomba usijali, ubarikiwe mtu wa Mungu, utapona tu.
Amen.
Lakini amekuumiza na amedhamiria, lakini unaomba usijali, utapona, ubarikiwe mtu wa Mungu, ubarikiwe, jipe moyo, nitashinda, jipe moyo. Inauma, lakini ndio hivyo unavyotakiwa uwe.
Mm.
Ndio maana upendo. Hivi Yesu angekuwa hana upendo, wewe unafikiri angekubali kufa pale msalabani?
Hapana.
Leo ukitobolewa na mwiba, kwa unaenda hata kazini kulima wewe. Mwiba tu unakutoa roho ni hivi. Baba, watoto wangu leo, jembe leo siwezi. Huu mwiba. Kamwiba umeshakatoa lakini bado unachechemea. Sasa Yesu aliotobolewa msumari wa inchi 6. Kaa mkono, kaa mkono, kaa kwenye miguu. Kaa amekaa taji la miba, anavuja damu, sio jasho tena, ni damu. Lakini bado akiwa pale anasema, Baba, nakuomba wasamehe kwa ajili ya dhambi hii, maana hajui alifanyalo.
Mm.
Laiti wangejua. Wewe sasa hivi ukipigwa kofi moja pa, utamaliza lugha yote ya Kimasai. Nakwambia utamaliza, yaani utamaliza lugha yote ya Kisukuma. Hilo kofi hili moja, utaingia mpaka lugha ya jirani, aterere hoka. Unaenda sasa kwenye lugha za wenzako za Wakenya huko, maana za kwako umemaliza ile kofi moja tu. Lakini Yesu alipigwa moja pa, kaambia Bwana malizia na huko. Inauma, lakini alikuwa anatimiza neno.
Mm. Amina.
Leo hiyo apendo ukipigwa moja, ile kichaa kinapanda. Unajua hasira ni kichaa. Yaani ukipigwa kofi moja limeingia mahali, usiombe. Inahitaji unyenyekevu, inahitaji uvumilivu, inahitajika upendo.
Amina. Mm.
Unajua upendo unaleta amani.
Amina.
Pasipo na amani, mtu anakutukana lakini unamwambia ubarikiwe mtu wa Mungu, Yesu anakupenda. Umeumizwa, ubarikiwe mtu wa Mungu, Yesu wangu anakupenda. Umetukanwa, ubarikiwe mtu wa Mungu, Yesu wangu anakupenda. Mtu anasema hivi ni kichawi, hivi huyu Yesu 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 Yesu, yaani huyu mtu ameumizwa nini? Yesu Yesu ni Yesu Yesu. Unatafuta amani pasipo amani, unatafuta upendo pasipo upendo. Umeumizwa ndio, lakini unatakiwa uishinde.
Amina.
Utaishindaje? Kwa kuionyesha imani ya huyo Mungu wako unaomwabudu.
Amen.
Wanaoabudu sanamu ni watu wanaabudu dunia, na dunia baba yao ni shetani. Ndio wale wakaambiwa mpuuzi wewe, na anakwambia na wewe ndio ile ng'ombe zangu pale nyumbani, kwa sababu baba yake ni wa dunia. Swaga za matusi ziko kwenye vinywa, swaga za tabia mbaya ziko kwenye vinywa na miili yao. Lakini watoto wa Yesu, nguo zetu kwanza paka huko smart, tunaficha mambo yetu. Tukitembea tunasema yule ni mlokole bwana, anajua kujistiri kweli. Kwa nini? Kwa sababu umemtii Kristo na unafuata matendo ya kumpendeza Yesu, sio mwanadamu.
Amina. Mm.
Lakini watoto wa shetani hawafanyi kumpendeza shetani, wanafanya kuwapendeza wanadamu ili wapate mvuto. Sasa mtu akivaa cha hapa au mtu akishusha nguo huku, kila mmoja ana hobi yake. Huyu wa huku anatoisha nguo chini huku ya kiuno, anatafuta wanawake wanavaa vinguo vinafika hapa. Maana wanafanya kutamanishana wao, maana wote ni watu wa baba huyu.
Moja.
Ndio maana zinaa wanasema imekaa kifuani kwa mpumbavu, maana ndani yake hana upendo, hana hekima, anawaza ni kuharibu tu. Yeye hajui kuoa, yeye anajua kutamani, si ndio?
Mm.
Yaani unakuta mtu akioa katika kutamani ana hasara, maana hajapenda, ametamani. Kila alichokitamani kiki expire, unasikia wewe uliendaga kwa mganga wewe. Yaani wewe mganga wako dawa yake imeharibika, ndio maana sikupendi. Rudi nyuma, ulimpendea nini mwenzio?
Mm.
Ni vile vieleni, ni pamba, ni kimini, ni mlegezo, ni kulembua macho, au ni lip shine sijui, au ni wanja.
Mm.
Sijui ni mnapaka na nini, inaitwa nini? Hizi inaitwa ni makeup zile au ndo nini?
Njovesi.
Angel face unapaka huku. Sasa siku kuna ile angel face ya kupaka huku, Mwanaume anakuambia, "Ui, yaani leo uko kama jini kabisa, huyu usiniangalie." Kumbe kisa una angel face. Maana uko ukivaa unang'aa, unaita namna hii. Unamelemeta kama kioo. Yaani mwanaume asubuhi akitaka kuvaa nguo, mama kaa hapo hapo. Anachukua koti na kuangalia uso wake, sema sasa nimekaa vizuri. Safi kabisa. Anaenda kazini. Siku na hiyo hela hiyo mafuta inaitwa nini? Angel face. Siku na hiyo hela ya kununua mafuta, upendo hamna. Maana ametamani kile kitu unachokipaka huko. Siku hamna, upendo hamna. Maana ametamani. Lakini upendo unastiri dhambi. Upendo wa kweli una amani pasipo amani.
Amina.
Upendo wa kweli una ushirikiano pasipo ushirikiano.
Amen.
Upendo wa kweli unamlazimisha mtu kumpenda hata kama uko mpendi. Unaambia Mungu, najua namchukia lakini sitamchukia tena, ninampenda. Maana je, nifanye chochote kibaya. Sasa unakuta mama amezaa mtoto afu anamchukia, amemfanya nini? Hebu tuulizane wa mama, nyinyi ndio mnatuzaa. Hivi unamzaa mtoto alafu unasema yaani mtoto ninamchukia, ninamchukia, yaani bora ungekufaga huko. Sasa amekufanya nini? Wakati unambeba usijue umebeba mtoto. Ukimtoa tena unasema yaani wewe, yaani baba yako, yaani nakuchukia kana kumchukia na huyu baba yako. Sasa unachanganya mtoto na baba tena jamani. Tupone kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona mama anamchukia mtu, hiyo ni roho. Sasa kile kiumbe akijui dhambi. Sasa katoto kama ka shemeji pale Juna, ukambe nakuchukia kama anavyomchukia baba. Sasa yule anajua nini? Unamtisha mamizigo ya baba mtu. Unaua na mtoto. Mtoto baadaye akikuwa anakuwa sugu. Kafanyie siendi mama, mbona wewe mwenyewe baba kata mambo ufagie kwa ufagie, amejua wapi? Ameona wapi? Kwa sababu ile roho inafuatiliaga, unavombariki malaana, yule mtoto anachukua ile roho, baadaye anakuwa ni pigo lako. Pigo la wazazi ni watoto, sio watu wa nje, watoto. Ukimtamkia upendo, mtoto anapikwa kwenye ule upendo. Ukimtamkia mapoozo, yule mtoto umemuua, anapokea baadaye anakuwa fimbo yako. Mnakuwa mkisimama ni kama mke mwenza, mnapishana kila saa, kwa sababu ni yale maneno, hujui maneno gani ulimtamkia alivyokuwa, si ndio? Mimi mamangu alikuwa anajisumbuaga. Ilikuwa unajua, ilikuwaga kamfupi, watu wameenda hewani, mimi niko hapa, dika zangu wameshafika wako huko, nikapachikwa jina Emolo, Emolo, Emolo. Nilikuwa nachukia hilo jina Emolo, maana Emolo vile vijitu vya ndunja viko hapa, sio virefu, tunakutanaga mjini. Nilikuwa ni kitu au napiga mtu ngumi, kama sio ngumi natukana matusi hela yote, maana sijaokokaga. Siku nikatukana mpaka na babangu akanifunua natukana. Nikaingizwa chini, babangu alikuwa na tabia anaingiza uvunguni huko, unaacha hapa. Unaambiwa shikilia meza vizuri. We! Anapiga hela yote. Akikuachia hapo hata kunyanyuka miguu haina nguvu te, maana alikuwa anapiga kijeshi. Haleluya. Alikuwa anapiga kijeshi. Sasa na mimi mtu akiniita Emolo nachukia. Nikasema mama yangu ina maana mimi dhambi sitarefukaga tena, ndo hapa nimemaliza urefu. Nikiangalia lika wala neno nilikuwa nasoma nao ni marefu hivi. Vijana wa kiume ni marefu hivi. Mimi nimebaki kandunji. Emolo. Ai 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 ai. Nikawa napata paka mama akiniita na mkazia mama na hata kumtukana, lakini nasho ni mama yangu amenizaa. Yaani maneno anakuja hapa ya kumtukana na wazu. Simoni mama yangu, sivuke mipaka. Natoka nje nalia. Lakini laiti angekuwa ni mama mwingine asio wa kunizaa, ningempa hela yote. Na change ningechukua. Lakini mama yangu alionizaa na mimi wewe nikiharibu nitalala wapi? Nitakosa na ugali, nitaenda kuwa chokoraa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa kufikiria haraka haraka, nilikuwa na ili na ulichomoa sio sehemu yake. Nazuia hasira mpumbavu. Haleluya.
Amina.
Sasa nilikuwa nachukia. Lakini baada ya kupata neema ya wokovu, mama yangu ndo akaja kuwa mimi ndo kipenzi chake wa pili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani tumezaa watoto wanne lakini watatu na mimi wa mwisho ndo kipenzi cha wazazi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi mmoja nilikuwa sifai, lakini baada ya neema ya Kristo ndo upendo ukaoneka.
Kwa sababu Yesu akaanza kunisafisha. Ile roho ilikuwa imemshikilia mamangu kuniona mimi sifai, ikaanza kuniachia.
Amen. Mm.
Ikaanza kuniachia. Upendo ukaanza kuzalika. Upendo ukaanza kuzalika. Amani ikaanza kuzalika. Fadhili zikaanza kuzalika.
Mm.
Heshima ikaanza kuzalika kama mtoto. Akawa anajibatiza jina padri. Wenyewe kipindi hicho nilikuwa bado sijaokoka kama kuokoka. Nilikuwa natembea imani ya mama. Nikaanza kupachikwa jina Padri, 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 Padri Nyembe, Padri Nyembe. Nikasema sasa ina maana mimi naanza kupachikwa majina ya utumishi. Mimi ni mtumishi nini? Maana mimi baba yangu ni Roman, mama yangu ni Mluteri. Haleluya. Nikaanza kupachikwa maji Padri, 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 Padri. Leo hii nashangaa kumbe ulikuwa ni unabii.
Mm.
Yaani kumbe ulikuwa ninatolewa unabii. Sasa kilichokuwa hajui kuna uchungaji, ilikuwa ni mambo ya upadri padri. Upadri padri ulikuwa umetawala. Lakini leo hii namshukuru, kumbe alikuwa anajisukumia jina baadaye litimi. Haleluya.
Amina.
Kwa hivi tunavyowatamkia watoto ni vibaya, vinatumaliza, baadaye tunakuwa ni fimbo kwa wazazi. Hebu ukiona kuna maneno unayasemaga juu ya watoto, hebu yabadilishe, ni ya baraka.
Amina.
Kama kuna maneno ushatamkia watoto wetu, hebu tuyabadilishe, yani ya baraka.
Amina.
Mwambie Mungu, nilitamka kwa ajili ya hasira, kwa ajili ya upumbavu.
Mm.
Leo nafuta yale maneno.
Amina.
Yafute. Unajua yale maneno yamewamaliza watoto wetu pasipo sikujua. Yamewaua. Watoto wamekuwa kwenye vichaka sio. Unakuta labda mama alimpata mtoto katika starehe huko. Anakuja, we mtoto, kama sio zile pombe nisingekupataga wewe. Angalia nayopitia haya. Sasa mtoto ana shida gani? Ina maana ule uovu wa baba unahamia kwa mtoto. Umeona? Mtoto akikua yeye ndo chilalala kila mama vipi? Mama, amepika chakula. Mama nao anazingua. Wewe ndio kwa masaa ndio ngapata hata mbili tatu. Mama, usijali eh? Wewe pika pika wale nakuja na mboga. Si ulikuwa unamtamkia mwenyewe? Unategemea nini? Si ndio?
Mm.
Ulipanda nini uvune nini? Huwezi ukapanda maharage uvune mchele. Si ndio eh?
Mm.
Huwezi ukawa na una kitu kibaya unataka kiwe kizuri. Lazima uanze kukitengeneza kile kibaya chako kiwe kizuri.
Amina.
Si ndio eh?
Mm.
Sasa mama, mtoto akishakuwa amekosa mwelekeo, anaanza kusema haya, katika watoto wangu wote wote huyu ndo simuelewagi. Hivi huyu mtoto nilimzaga mimi au? Sikuta mtoto nilipewaga na mtu huyu. Nipotezaga network, ikapina kunywa pombe, inawezekana huyu mtoto nilipewa. Maana nilikuwa nakunywa pombe mpaka nazimika nalala huko. Lakini unasahau kwamba umemtoa. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamebezwa na wazazi wao. Wale wamekuwa ni fimbo, fimbo. Sasa mtoto anafukuzwa nyumbani akiwa na miaka 11, 12. Amezoea maisha ya street. Wewe unategemea baadaye akikua atakuheshimu wewe kama mama? Baadaye akija kuwa jambazi akauawa, utaumia kwa sababu kimetoka wapi? Lakini ulishakiuaga. Ulishamuua. Ukishamfukuza mtoto umemfuta kwenye uzao wako, anasema wewe kuanzia leo sio wa kwangu. Kwa yule mtoto akitembea hana neema, hana upendo. Neema ya Mungu haiko, ni roho inasubiria imtoke afe. Hayuko tena. Lakini hata kama alitoroka, ambia mwanangu huko ulipoenda na kuachilia neema ikufuatilie, kuna siku atarudi atakuwa kitu chombo hiki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mtamkia upendo, ametoroka ni ile roho ya huko kwao, lakini wewe ndani yako hujamfuta. Ile neema itamsachi mpaka imlete nyumbani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanapoteaga, lakini neema ya Kristo inafuatilia kwa sababu mama hajashiriki, ana uchungu na mtoto wake.
Mm.
Si ndio eh? So watoto wanapoteaga wapendwa. Mama anaenda kusema jamani, mchungaji tuombe, mtoto wangu amepotea. Mchungaji tuombe, mume wangu simuelewi. Mchungaji tuombe, mifugo yangu sielewi. Mchungaji tuombe, biashara yangu sielewi. Si ndio eh?
Mm.
Lakini tunapomuomba Mungu, Mungu anaachilia njia pasipo. Si ndio mpendwa? Kwa sababu ukiona mtu ameondoka nyumbani sio anapenda, ni roho.
Mm.
Yeye anakupenda, lakini ile roho inakufarakanisha. Kwa lazima mwenye akili atafute namna ya kuijenga nyumba yake.
Amina.
Sio mwanaume akichoropoka tu unalisema sema itajua lenyewe, acha likafie huko. Ushachana naye damu na watoto. Baba hawezi lea mwenyewe wala mama hawezi lea mwenyewe. Haiwezekani. Si ndio? Bora hata mitoto mikubwa inaufanya, kama ni vidogo dogo vitakusumbua. Hey. Vita, yani unabidi uvionyeshe upendo wa hali ya juu ili vikue vikijua wazazi wao wako. Lakini kama ndio hivyo, mama anataka kujifanya ndio baba ndio mama, na baba naye anajifanya ndio baba ndio mama, ni ngumu. Sasa ndio ukikute umechanganywa na mitoto ya kike na ya kiume. Baba utaweza kulea mtoto ya kike? Ya kiume utaweza, ya kike utaweza? Utaweza. Ya kiume utaambia wanaume anakuaga hivi mwanangu. Kaa hivi. Atakusikiliza. Na wa kike utaambia kaa hivi, unajua wewe. Shafisha miaka 15 18 sio mwenzako wewe. Kuna vitu vingine tayari vinapikwa kwenye mwili, wewe hawezi kukuambia. Ni aibu. Tamba mama sasa, baba sasa hivi nahitaji nikanue ile zile yale mataulo ya nani. Utaweza kumwambia babako? Utakuwa na akili wewe? Utatafuta ka boyfriend. Haleluya. Utatafuta ka nani? Ka boyfriend. Aisee mkanule zile taulo zangu pale. Lakini huwezi kumwambia baba yako, utaanzaje? Eti mwambie baba anataka kanue, atakwambia he, ndio nini hiyo? Toka mwana mamako mimi sijasikia hizo habari unazonia. Ndio nini hiyo? Umeharibikiwa? Una akili wewe na kofi pa! Huwezi. Mwanamke mwenye hii hawezi mfuata mwambie baba yake eti iko hivi na hivi. Ataenda kwa dada zake kama anao, ataenda kwa mazake wadogo kama anao, ambao kidogo akiwaambia kitu atamuelewa, atampa ushauri. Ataambia mwanangu, sasa umekuwa, unatakiwa utafute ile nani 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 ile. Haleluya.
Amina.
Hivyo ndio ilivyo. Lakini huwezi ukamfuata baba yako umwambie baba naomba ile kanu. We! Tambua umekuwa Una ka boyfriend Kalete fimbo. Hapa sifugi upuuzi. Unapigwa fimbo pasipo stahili. Unaonewa, unalia bure, unatolewa machozi bure. Haleluya. Kwa hivi vitu tunavyotamkia watoto vimewaua, vimetuua, vimekuwa ni magereza tunayoishi duniani. Ndio maana watu wengi kwenye kufanikiwa hakumo, kwa sababu upendo wa wazazi kwa watoto ulikuwa hamna. Mtoto anakosa direction kwa sababu kashauawa. Mama anakuambia kuanzia leo beti yenyu yani nimenawa kabisa. Wewe sio mtoto wangu, katafute baba yako. Katafute. Lile neno linaumbika. Maana Biblia inasema wazazi ni miungu midogo hapa duniani. Kwa hiyo nyinyi ni miungu, mama zetu na baba zetu ni miungu.
Amina.
Kwa hiyo natakuwa nikikaa na mama nijue nimekaa na mama. Kila saa nimuoneshe upendo. Mama yangu, nikusaidie nini? Ah, nafagia. Acha mama, acha, kaa tu. Namsaidia kufagia. Si ndio anasema yeye huyu ndio Yakobo huyu. Mama yangu nafanya nini? Napika, naenda kuchukua kuni. Namuonesha upendo mama yangu ajue na mtoto.
Amina.
Asije akatamkia laana maana ameniua. Mama yangu akitamka laana inajikuta. Bora hata baba itasubiri, lakini ya mama, ho ho. Yeye uchukui raundi nakwambia. Uchukui raundi. Uchukui raundi. Sasa hivi akitokea kichaa mwanamke na mwanaume, watamkimbilia mwanamke, watamwacha mwanaume. Kwa nini? Laana, viungo vya mwanamke ni vya asili, alafu sasa vina laana kali sana. Ndio maana unakuta mtu akishakuwa na akili kidogo, mtu mama kashatoa kite, cho cho. Wamemfunika wale kichaa mwanamke. Lakini wanasema wewe tembea hata hivyo potelea huko, kwani wewe ni nani? Wanaume wanaachwanaga huko. Lakini siona kichaa mwanamke anatembea hana nguo. Mimi sijaonaga wanamfunikaga saa hiyo hiyo. Hata kama ni mtu mzima akili imeruka, mama atatoa ile kanga yake jifunika kichwani atamfunika. Na mwingine atatoa lakini mwanaume watamwacha ajipake magrisa mpaka achoka kabisa. Watamwacha hivyo hivyo. Wao ni kawaida. Tunamina kutana nao mpaka na angalia anasema sasa hivi mbona sionagi wanaume wenzangu hata hawapata nguo vichaa. Wamegundua nini? Kwa sababu mwanaume hata ukimpa hiyo nguo hawezi tena kubadilisha. Hata ivaa mpaka itachanika atarudi pale pale na ukichaa wake. Lakini mwanamke akishakuwa akionekana na akili zimeruka, wanamchukua mama wenye hizi. Wanasema hii ni aibu, atakuonekane barabarani. Wanamchukua, wanampeleka sehemu nyingine, wanaanza kumwangalia. Lakini wanaume wanaachwa. Wanaume wanaga umoja, kila mmoja hai, Huyo atapambana, si aliibaga huyo, hoi. Si alikula vya watu, acha alipe bwana. Lakini wamama wana umoja wewe. Ndio maana Biblia inasema wamama ni jeshi kubwa.
Amina.
Wana ushirikiano hata watu ambao hawajui, wakiona vimeharibika wanajitoa wao. Yaani wanajitoa mwanga kwa ajili ya mwenzao. Haleluya. Kwa sababu ya nini?
Amina.
Aibu na upendo. Mwanamke ana upendo mkuu sana kuliko mwanaume. Na ndio maana akiumizwa anaugua hata mwaka mzima, ni jeraha. Anasema huyu mwanaume alinipenda kisa sasa hivi, kwa nini amekuwa hivi? Kwa nini anajifanyia hivi? Anawaza, anatafakari, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Haleluya.
Amina.
Mpaka aje kupata jibu, chanzo ni nini, naye atengeneze. Akikosa ataendelea kuumia mpaka ajue chanzo ni nini. Haleluya.
Amina.
Tunajifunza upendo jamani. Upendo. Upendo una nguvu ya kustahimili mapigo. Tutake sana hiyo neema. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena kwenye Wakorintho, Korinto wa kwanza nafikiri. Yeah. Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka pale nitapofikia. Haleluya.
Mm.
Ninaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utapu uvumao. Umeona? Hata nitaposema kwa lugha za wanadamu na nani za malaika, nisipokuwa sina upendo ni kazi bure.
Mm.
Bure. Ni unafiki nyuma yangu. Swa, yule kama sema angeshakufaga na maana ndani yako hamna upendo, wewe umejaa majivuno. Unasifia ulichonacho ulichokifanya, huu wasifa wako. Haleluya.
Amina.
Lakini mtu mwenye upendo hana tabia ya kujisifu. Yeye anabariki, anasonga mbele.
Mm.
Anakutia moyo, anasonga.
Mbele.
Anakusaidia, anasonga.
Mbele.
Anakupa kitu, anasonga.
Mbele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana upendo sio nakusema sawa. Yaani Esther kama sio mimi huyu sasa hivi, wai, asingekuwa hapo eti. Yaani kama sio mimi hapa, asingekuwepo hapa eti huyu. Ni mimi tu. Hizo ni majivuno, ni kiburi cha uzima.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Naendelea mstari wa pili. Tena nijapo kuwa unabii, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, ninajapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Umeona?
Mm.
Hata kama napokuwa na unabii, nisipokuwa sina upendo, mimi sio kitu. Unabii lazima uje na upendo.
Mm.
Upendo ni appearance, yani muonekano wako wa upendo unafanya kile kitu unachompelekea mtu kimuingie.
Amina.
Lakini kija na sura ya chuma, Esther, na unabii wako, unasema hii ni jini imekuja ni. Baba sio Esther mimi. Umechemka. Kuna watu wanajikataga eti.
Mm.
Yaani mtu anakuja kabisa wewe si Esther. Kwa sababu anaangalia muonekano wako lazima ajikatae.
Mm.
Maana anaona umekuja kwa nia sijui ya kumuua, sijui ya kumpiga, sijui ya kumtorosha. Kwa lazima aseme Hapana, hii sura leo jua leo.
Mm.
Hata sio mtumishi. Hili ni jambazi. Kumbe ni mtumishi. Lakini umekuja na sura ya upendo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaendeleaje mpendwa?
Nzuri.
Nina habari njema juu yako.
Amina.
Leo ni siku yako kupokea muujiza.
Amina.
Unaamini?
Amina.
Na mshushie unabii wake.
Mm.
Lakini kija imeweka sura ngumu kaa jiwe, wanasema ni zimwi mtu nini? Ha!
Wewe ndio Esther? Ah, sio mimi. Nafikiri ile mtaa ule wa kule. Kwani Mungu hata anakuleta kwa jua kujua anakuleta kwa Esther huyu? Kwa nini je kwako wewe ajikataa? Kuna shida? Mungu hawezi kuambia nenda kwa Esther, alafu Esther mwenyewe amlengwa akukatae. Kuna shida hapo. Unabidi ujiangalie wewe ulivyo, hiyo muonekano wako ulienda namna.